Wanasema furaha inaletwa na amani pekee, lakini kilichoshangaza wengi ni wakazi wa Limuru baada tu ya kuleta maandamano katika matanga ya mzaliwa mmoja ambaye alizaliwa wakati usiokuwa ni wakati wa furaha, na ndio kwa maana matanga yake ilikuwa na shida, maandamano pamoja na watu kupigana wenyewe kwa wenyewe, na sasa hapa kukageuka na kukakuwa na shida ya mguu niponye. Na vile vile mtazamaji, ukitazama eneo hili ni imekuwa ni kama kiwanja cha vita, na pia ukicheki kando kando, ukicheki ni watu wanarushana viti na wanarushana viti style ambayo si style, ni kama watoto fulani wanarushana ama kupigana mawe eneo hili la Limuru. Na vile vile ningependa tu kuweza tu kukufahamisha ukweli uliopo ni kuwa kunasemekana kuwa ni naibu wa rais aliyekuwa naibu wa rais aliyetolewa mamlakani, jina lake ni akiwa ni Bwana Rigathi Gachagua, baada tu ya kuwa amewasili katika matanga haya na pia katika mkutano huu. Na unavyotazama ni kuwa magari zimeweza kupasuliwa vioo, vita ni vita tu zimezidi eneo hili, na sasa imekuwa ni wanaosema wameweza kusema ni wanasiasa ambao kuna mwanasiasa mmoja ambaye inaweza kuwa tu ameweza kulipa vijana waweze kuleta shida katika eneo hili, na inasemekana kuwa kuna mtu mmoja ambaye anashukiwa na sitasema ni nani, lakini ni mtu mmoja anashukiwa ndiye ameweza kufanya mambo hayo, ndivyo hapa kukuwe na shida, ndivyo waweza tu kuona ni aliyekuwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kukiwa na shida.
Na tumetoka mbali, tumekuja.
Kupeana rambirambi ikaendelea vizuri mpaka aliyekuwa mbunge wa huku Mheshimiwa Mwathi kuanza kuongea, ndio watu wameingilia ile hema yenye ilikuwa na naibu wa waziri, naibu wa rais wa zamani, wakaanza kuipiga kwa mawe, kwa vyuma, wakaharibu hema, wakaharibu viti, wakaharibu vyombo vya habari na magari mingi sana. Pia kuna majeruhi wenye hatuwezi taja ni wangapi na magnitude ya majeraha. Tumeghadhabishwa na hilo jambo sana. Tunaombea familia kabisa, na pia tunaomba msamaha kwa wanafamilia, sababu hakuna mtu mwenye anaweza tarajia jambo kama hili linaweza tendeka katika shughuli ya mazishi ya mwenda zao.
Magari ni mingi, hatuwezi kuhesabu kwa saa hii, lakini mojawapo ni ya the former deputy president, gari yake imeweza kuharibiwa vibaya sana. Magari za wabunge ambao walikuwa wameandamana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ya senator na pia ya marafiki wa familia hii, magari zao zote zimeweza kuharibiwa, hema zimeweza kuangushwa, viti zaidi ya viti 1000 zimeharibiwa zote, zimevujavujwa zikabaki kama pieces. Na kwa hivyo tunaona ni kama kulikuwa na mpango ambayo familia na viongozi ambao walikuwa wamefika katika mazishi haya hawakuweza kujua kuna kitu ilikuwa imepangwa. Ni kama kuna jama ilikuwa imepangwa yenye hatukuwa tunajua.
Unaona serikali kama inaogopa kukosolewa?
Kwanza serikali, kama kuna mkono wa serikali, sisi hatuwezi kuelewa ni kwa nini kwa serikali inaogopa kukosolewa, kwa sababu hii sio serikali ya kwanza. Serikali zimekuwa mingi duniani mzima, kuna serikali na kukosolewa ni kawaida, kwa sababu serikali inafaa kufanya kulingana na matarajio na mapenzi ya watu. Kwa hivyo sioni ni kwa nini serikali ingeweza kuogopa kukosolewa, na pia hakuna mtu ameongea siasa. Watu wote walikuwa tu wanatoa rambirambi kwa familia na kusalimia watu, ilikuwa tu ni hivyo, hakukuwa na siasa.
Tukaanza kuona za ile mheshimiwa wa Limuru aliyekuwa kwa kiti, ambaye ako kwa kiti, Amekuja akakataa kiti ya VIP, amekaa kwa kiti ambayo hastahili kukaa. Tukawa suspicious, tukajua hapa si pazuri. Akaketi pale kwa wahubiri. Kwa hivyo mimi nikaona kweli hakuna vile protocol ya MP mwenye amechaguliwa anaweza kubali kwenda kukaa kwa wahubiri, aachane na hema ya VIP yenye imereserviwa.
We have seen today is an attempted assassination of the former deputy president of the Republic of Kenya. What we have seen today is not common thuggery, is not common goons. That was just a pretext. Lakini ile kitu tumeona ni majaribio kwa maisha ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na venye tumeona hao wakora walikuwa wana target kwenye Rigathi Gachagua ameketi, ile gari Rigathi Gachagua alikuwa anaenda ndani yake, walikuwa wanamtarget yeye mwenyewe, na hao sio wananchi wa hapa. So we have seen state sponsored terror.
Mimi nilikuwa nimesimama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ngotho. Mimi nilikuwa nime